Bwana anasema katika jina la Yesu. Bwana anasema katika jina la Yesu. Amen. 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 Sifa ni za nani? Uwezo ni wa nani? Mamlaka ni ya nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Bwana anasema katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuwe wima kwa siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia Utukufu ni vyako Mungu, kwa maana ndivyo ulivyo Mungu, unastahili kuinuliwa Bwana Yesu. Sifa na utukufu ni vyako Mungu, heshima ni yako Bwana Yesu, kwa maana ndivyo ulivyo. Unastahili haleluya, unastahili kupewa sifa na shukrani. Baba, tunasema asante kwa kuona mwanga mzuri wa siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa kuona mapambazuko mazuri. Ni wengi tu wamebadilisha majina kuitwa marehemu, wengi wako kwenye vitanda vya magonjwa ni mautiuti. Bwana Yesu, umetujalia asubuhi ya leo tupate kuona mwanga mzuri, ni kwa ajili ya neema yako. Acha tulisifu na kulitukuza jina lako, acha tukuinue, kwa maana ndivyo ulivyo Mungu. Unastahili Bwana Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa na shukrani Bwana Yesu. Acha tulisifu na kulitukuza jina lako Mungu. Unastahili Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili Bwana Yesu. Acha tukuinue kwa maana ndivyo ulivyo. Acha tukupatie sifa na shukrani, acha tukupatie sifa na heshima Mungu. Inakustahili wewe Mungu, unastahili Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa za midomo yetu Bwana Yesu. Acha tulisifu na kulitukuza jina lako, kwa maana ndivyo ulivyo Bwana Yesu. Unastahili Baba, unastahili, unastahili Bwana Yesu, unastahili Bwana Yesu, unastahili Bwana Yesu, unastahili kupewa sifa na heshima.
Upendo wa ajabu ambao
Hakuna aliye kama wewe Bwana Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Asante Asante tunakualika sasa asubuhi ya leo, njoo uonekane, tawala mkutano mzima.
Wewe tunastahili kuinuliwa Mungu, hakuna Bwana Yesu.
Tunatia msimamizi mikononi mwako, tunatia mnenaji mikononi mwako, tunatia waimbaji wote mikononi mwako, tunatia shemasi mikononi mwako, tunatia mchungaji mikononi mwako, tunatia wainjilisti mikononi mwako, tunatia watu wote mikononi mwako, mfalme wa ajabu, upate kuwa pamoja nao, achilia Roho wako Mtakatifu aweze kutawala, Roho Mtakatifu apate kuelea mahali hapa, achilia nguvu zako Mwenyezi Mungu zishuke mahali hapa, tujaze mfalme wa ajabu. Roho ufunguke mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunatia utukufu kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, wewe ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu, amen. Yesu, haleluya, amen. Yesu, amen. Yesu.
Yauma mimi ninapokumbuka mateso yake Bwana, kwangu Yesu roho yangu yauma mimi. Jinsi walivyompeleka pale Goligota, moyoni mwangu roho yauma mimi, roho yangu yauma. Moyoni mwangu roho yauma mimi, roho yangu yauma. Ninapokumbuka mateso yake Bwana, kwangu Yesu roho yangu yauma mimi. Ninapokumbuka mateso yake Bwana,
Jua siri yao jamaa hawa ni basi tu na bapendaka tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipenda mtoto atangulize kwa sababu ndio baba yake. Maana watu kia nyungisa kia taloma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana huyu mtoto ni mtoto wangu kabisa, ndio wa mwisho kwa wanawake. Ndio mmela, ndio kade kwa wanawake. Na mmela wa wanaume ni ule Ahadi. Angesimama naye pale, mmela wa wanaume naye ni Ahadi. Kama iko pale na wa hapo nyuma hapo kidogo. Na mimi pia nataka nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenitendea makuu ambayo mimi sikuyaweza kama ningesimama mahali hapa. Nilipata ugonjwa wa ghafla, kama ungesikia tu mnaenda kuzika mambo siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu kwa sababu amenitendea maajabu. Ilikuwa tarehe 14 nilipata ghafla kazini pale, ghafla siwezi nikazungumza ni mengi, lakini Mungu mwenyewe anisaidia nikafika nyumbani mpaka nikalazwa kwenye hospitali siku 5 niko kwenye hospitali. Maana kila siku nilipimwa vipimo ambavyo mimi sikuvifikiria kama naweza ingia vipimo kama hivi. Maana nilikuwa na hali mbaya mpaka kijana wangu wakati alifika pale akasema, "Eh, mama, hapa niko natia baba hapa kabisa." Alishangaa sana kwa sababu itoe nafasi ya kungojea wale wenyewe wanangojea tu pumuzi tu ifanye nini? Itoke tu hapa ziko. Hata mimi ni maki kwanza yote masiku wakati nitoka kule na ile ugonjwa wa kufika hospitali. Nilikuwa naona akili yangu ilikuwa inayumba, maki sikuwa nafahamu kama niko wapi. Nilikuwa sasa hivi siko hapa duniani kabisa. Lakini pamoja na vile Mungu ana makuu ambayo anatutendea, kwa sababu anataka kuwa tumtumikie. Lakini leo nikakaa siku 5 niko pale hospitali, kufika tarehe 21 nikatoka ndani ya hospitali. Ndio niko nyumbani, nashukuru Mungu kwa sababu niko wima, lakini ningali dhaifu. Sijaisikia kuna nafasi yangu kabisa. Ningali nakosoa na vitu vingi sana kwenye mwili, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nasimama. Na sisi Wakristo lazima tupitie kwenye matatizo ya magonjwa, lakini tujue ya kwamba kitu muhimu ni kuwa tunatengeneza maisha yetu. Hii ni siri ambayo nakupatia katika maisha yako ya kiroho. Ukiwa Mkristo usimjue Mungu kwa sababu unagonjwa, juu ujue Mungu. Juu unapanda kwenye ugonjwa, unapona kwenye ugonjwa, juu ni juu Mungu. Ujue Mungu siku zote za maisha yako. Unaposhinda, unapolala, umjue Mungu juu kitu muhimu. Umjue Mungu juu kitu muhimu. Hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu ametusaidia. Mtoto aligonjwa sana, aliponea chupuchupu. Puchupuchu Mungu juu alipenda. Hata mimi niponea chupuchupu. Yeye kwa mwezi wa 9 wote alikuwa kwenye hatari. Na mimi mwezi wa 10 tarehe 14. Sio kama tulikuwa na majaribu makubwa sana, lakini tunategemea Mungu tu. Mimi siogopake kufa, hapana. Hata tena Nyarugusu mimi niliuma tena Nyarugusu, tena niacha kaburi na chimbwa. Akiwa jamaa ikafanya nguvu tukaenda nikaenda Burundi. Na iko na maki nilikuwa nabewa kwenye mgongo, kubewa mgongoni. Lakini kufika Burundi pale ilikuwa usiku tu. Nidhani nikikaa kwenye usingizi hivi, walikuwa wanasema tutakupasua upande huu. Tu nilikuwa nasikia hapa kulikuwa sababu kulikuwa kivimbe. Wakasema kesho tutakuwa juu utakuwa wa kwanza kupasuliwa. Kufika usiku wa manane saa 8, malaika akaja akaniambia hivi, hautapasuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili saa 6 nikasimama, sikuwa nasimama, nikamwambia ndugu wangu ambaye alikuwa anataka kwa hospitali, aseme, ewa Mungu amenisaidia simama. Nikaenda kuoga peke yangu. Fika kesho akafika. Mambo kuja nikaenda. Tukaenda kwenye kitanda cha operation, wakapima hamna, wakapima hamna, wakapima hamna. Ni sawa wakanitoa toka nje, wewe una ugonjwa wewe. Nikasema Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina kabambe.
Maana mimi nishapitia kwenye mambo makubwa makubwa tangia ningale Kongo niende wapi, maana itakuwa miaka, maana tangia Ukristo wangu wote na familia yangu yote. Nishapitia kwenye makubwa, majaribu makubwa na magonjwa makubwa, lakini tunategemea nani? Mungu tu. Ili tukifa sisi ni mali ya Bwana tu.
Ndio.
Tunaweza kupatia moyo ujikaze, ukipata magonjwa useme na roho, wewe tumania Mungu tu. Na kitu cha muhimu tu tunatengeneza maisha yetu. Maana ule ni mzigo ambao watu wanajua kama utautoa wapi. Lakini mzigo ukifika tu, na kama kutengeneza maisha yako unaenda, na kama kutengeneza ni hatari. Kitu cha muhimu tujue kama dunia tunapita sisi ni maua. Sisi kama kwa kuna subiri tarehe fulani twende tumzike. Ingekuwa bila, lakini Mungu amefanya kazi kwa jamaa langu lote na mtoto Mungu amesaidia sana sisi wote kuimba. Kwa hivyo tutaomba wimbo, tutaimba wimbo. Usituchoke wa mama. Siku moja mmoja anasema ule mzee alikuwa anasimama simama pale hayupo, aishajiendea. Hayupo tena. Tutakuwa nikumbuka vile. Mzee aishajiendea, alikuwa anashukuru pale. Ili napenda jamaa langu nifika hapa tushukuru sisi sote kwa wimbo wa Sema kwamba Mama Lali aje aseme aimbe wimbo. Ni chorus tu, Mama Lali angesimama aje aimbe wimbo na watoto wote wasimame na baba asimame, wimbo tutaimba, sio mpige ngoma pale. Ndi tutaimba hivi: mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha, mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Ni mlinzi mkuu ni Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. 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 Wangene, mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Mlenda ye mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Mlenda ye wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Mlenda ye wangene ale Yesu mwana wa Mlenda wangene ale Yesu mwana wa Abecha. Mlenda ye Yesu ale molenda bosuku na nchoa. Yo, Yesu ale molenda bosuku na nchoa. Yesu ale molenda bosuku na nchoa. Yesu yo. Yesu ale molenda bosuku na nchoa. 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 Yesu ale molenda bosuku na nchoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana atukuzwe.
Amina sana.
Asante sana, tunashukuru Mungu. Njoo ule kade wangu wa kijana, njoo ule aje kuja kwanza hapa tuone wa. Njoo wakati wangu wawili wale wawili wa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusimama tena mahali hapa. Nafikiri wiki iliyopita sikujumuika pamoja nanyi. Si kwamba nilikuwa naumwa, nilikuwa nasafiri kidogo. Kulikuwa kuna kaumbali kidogo. Lakini wakati wa kurudi, wakati tunachukua ndege kutoka Massachusetts kufika pale Georgia, angani kumenyesha sana na kulikuwa mawingu makubwa ambayo ndege ilikuwa kama vile inajigonga kwenye mawe. Inajipiga inajipiga kiasi kwamba mpaka wale marubani walikuwa wamesha amuru Kuanza kuvaa zile suti zile za kujitosa pale angani. Zimeshaanza tolewa zile suti, wameshatupa maelekezo ya jinsi gani ya kuzivaa na kuingiza zile mpira. Basi hali ilikuwa tete sana, na ilikuwa mabaki tu kama vile madakika machache tu tufike pale kwenye airport ya pale Georgia. Lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia katika purukushani ya rubani, amejitahidi kuondoka kwenye lile wingu ambalo tulikuwemo. Hapo tukawa tumejisikia kama vile na wanafuu kidogo. Mimi mmoja hapa nilikuwa nimeshasema Mwenyezi Mungu mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumeshukuru kwa sababu tulifika kwa amani. Hata tulipofika pale Georgia, ndege zote zilizuiliwa kwa muda masaa mawili ili kwamba hali ya hewa iwe salama. Baada ya kuhakikisha hali ya hewa inakuwa vizuri, basi ndio tukaruhusiwa, kila watu wakaenda kule wanakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tumefika kipindi kizuri cha kumtolea Mwenyezi Mungu.
Wasipookoka mwambieni watakufa. Mwambieni watu kwamba watakufa wasipookoka, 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 mwambieni watakufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Munaombe wetu munaombe siki wa Yesu tuliyano mbele wewe bushu lusuku luno lwa wanchi. Twachwa na bituli na bibino sadaka. Elela mabo Mose matanga mpaka lobe chini. Ama to abino otende ebingi mpaka lubu lusuku lwa otangile. Abala bange batunjuila tata. Ubawe makala mu lusuku abantu ba otangile tibindi byatanga balune nchumo. Na ino sadaka ite miambo mwingine lobe lubunga. Tulimona yeta na mugina china la Yesu Kristo watu mpongoji. Tona bibi. Amen.
Amina.
Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate, watu wengi kesho yake walimtafuta. Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate, watu wengi kesho yake walimtafuta.
Wanafunzi wengi walimfuata Yesu ili wale mikate, hawakumwamini kamwe. Licha ya Yesu kufanya ishara nyingi na maajabu mengi, hawakumwamini kamwe. Wanafunzi wengi walimfuata Yesu ili wale mikate, hawakumwamini kamwe. Licha ya Yesu kufanya ishara nyingi na maajabu mengi, hawakumwamini kamwe. Yesu kamwe ni chakula cha uzima, alaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Yesu kamwe ni chakula cha uzima, alaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo. Yesu kamwe ni chakula cha uzima, alaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Yesu kamwe ni chakula cha uzima, alaye mwili wake na kuinywa damu yake ana uzima. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo. Wanafunzi wengi walinung'unika kwa maneno hayo.
Kwa ajili yayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Kwa ajili yayo wengi miongoni mwa wanafunzi
Tena ninyi mwataka kuondoka. Petro akamjibu Bwana. Petro akamjibu Bwana. Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kama uko wengine hawajabarikiwa kabisa. Kama ubarikiwa basi piga mikono. Amina sana. I say. Ni basi.
Ila mwane ome hobe ya mesoya omwele bato bene bene ese ya wae imbayo nae.
Amen. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh, naza kopesa yo lokumu mokonzi.
Hallelujah.
Obongi tata. Obongi Adonai. Nikufananishe kama nani Adonai?
Yesu, asante Yesu.
Unabaki Mungu. Kabla tukue ulikuwa Mungu Adonai. Tunakuishi kwa sababu uko Baba. Ni muda kama huyu. Ongea, kwa sababu kuongea kwako kunaleta uzima Adonai. Kuongea kwako Yawe kunaleta uponyaji katika miili ya watu Adonai. Zungumza na roho hiyo, jina lako libarikiwe Adonai. Ututumikishe kama vile kyombo kiliyofaa kwa ajili ya uzima wetu ipone, kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ni Josaphat Mbala. Hiyo njoo inatosha kwetu. Amen. Ninashukuru Mungu juu Mungu anatupatia hiyo kibali tusimame, tunasema asante na Mwenyezi Mungu. Amen. Ninajaa na moyo wa shukurani mno kwa baba mchungaji. Mungu akubariki. Ulitutendea mema wakati tulifika katika nchi ya Amerika. Nina deni ya kusema asante. Mungu akubariki na familia nzima. Mungu abariki mama Ispe, ulikuwa msaada kabambe. Kwa sababu kushukuru ni deni. Mwenyewe ajue kushukuru na Mungu aweze kumtendea mema. Mungu akubariki mama Ispe. Mungu akubariki mtu wa Mungu, na wewe ulikuwa msaada kabambe. Tunajaa na moyo wa shukurani. Amen.
Na wote kanisa yote mzima, Mungu awabariki. Tunasoma Mwanzo 1:5. Msomaji unaweza kuwa kwa haraka. Mwanzo 1:5.
Naweza nikasome kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Amen.
Amen.
Amen. Na somo yetu ya siku ya leo tutajifunza, Francais inasema mzuri, mystère de la nuit. Waswahili tunaweza sema siri ya usiku. Siri ya usiku. Amen. Katika kitabu tunatoka kuisoma, aliyeandika ni Musa. Baadaye ya kupewa ufunuo akainena. Katika uumbaji wa Mungu, vitu visioonekana aliviumba kabla ya siku. Kama vile tunaweza sema kwa siku za kwanza. Sasa siku za kwanza ikampendeza Mungu. Ikampendeza Mungu aumbe mchana, mwangaza, wanaita mfrançais lumière, akaita mchana jour. Giza akaita usiku. Kama vile tafsiri yake Mungu aliyependa akaita giza usiku. Sasa tutaona iliyo siri ya usiku. Wandugu, kila kitu kyote kifanyikao katika dunia hiyo kinaanzaka katika ufalme wa kiroho ya Mungu. Usiseme mawazo yangu ninaifanya hiyo, la. Mimi nakuonya na kukwambia kama kila kitu kyote kifanikalo chini ya dunia hiyo kinaanzaka katika ufalme wa nini? Wa kiroho. Na wa kiroho inagawanika, ina kiroho ya Mungu na kiroho ya shetani. Na hiyo yote inafanikaka katika kiroho, baadaye inatimilika katika ufalme wa kimwili, njoo kwetu sisi. Ndio maana wakati alikuwa anafunza wanafunzi, mkiomba Baba yetu aliye juu mbinguni, kuna sehemu moja anasema mapenzi yako ifanyike hapa duniani kama vile inafanyikaka wapi? Inaanzaka wapi? Mbinguni. Kila kitu kyote kinaanza katika ufalme wa kiroho. Sasa katika ufalme wa kiroho kuna vitu mingi vinafanyika wakati ya usiku. Sasa tunaenda ona usiku hiyo inakuwa na impact gani katika mwili ya mwanadamu ikifikia usiku. Kitu cha kwanza, Yohane 8 verse yake ya 4 9:4, Jean 9:4.
Tusome Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 9 na mstari wa 4 unasema hivi: Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Amen.
Okay. Inanipasa nifanye kazi wakati ngali mchana. Wakati ikifika usiku stop. Huyu ni Kristo ndio kunaongea. Kwa mchana ilikuwa miaka 3 yake ya kazi. Kwa usiku alikuwa anamaanisha wakati ya kifo, stop kwa ajili ya kazi. Ni kusema usiku inakuwaka stop kwa kila activity yote. Sasa usiku ikiingililia mwanadamu katika maisha yake, kila kitu kyote kinakuwaka stop, kiroho kama vile kimwili. Utake usipotaka, usiku ikikuingilia, vitu yote vinasimama.
Halo. Haleluya.
Amina.
Usiku ikiingililia mtu, ulikuwa na kazi, stop, kazi yote inasimama. Utatafuta kazi ngambo zote, itasimama. Inafikiriaka mtu mwingine anasema mie nilifanya nini? Kwa nini vitu yote vinakatana? Kwa sababu usiku ilishaingia katika maisha yako, kila kitu kyote stop.
Amina.
Na mwenyewe angeweza kukudharau, atakudharau. Utaomba inakuwa kama vile akuomba. Kwa sababu ya nini? Usiku ilishaingia. Ulikuwa kanaimba na utaimba, usiku ilishaingia. Mutamukaza mpaka mwisho na mwisho mtamwacha. Usiku ilishaingia. Ulikuwa kanaomba, kuomba kutasimama juu usiku ilishaingia. Français nasema cessation ya toutes les activités, kila kitu kyote kinakuwa kasto. Yesu juu kunaongea. Kama unaona mtu anajitoa sana kwa kazi kwa sababu ingali mchana kwake, usiku bado. Usiku wakati ilifikiria Ayubu akakufuru na siku aliyozaliwa, akasema sipigane na mtu, ninapigana na nani? Na Mungu. Sasa iko natafuta arbitre mwenyewe atagawanya vita yeye na Mungu. Kwa nini? Usiku iliingia. Kitu kia pili inaingililiaka usiku katika maisha ya mtu inakuwaka usingizi. Upendo usipopenda utalala tu. Kwa hiyo unaka mtu analala na anasimama. Utulize sie ba foskone, tunalalaka na tunasimama. Haleluya.
Amina.
Juu usiku inasababisha usingizi. Halo.
Oh.
Kitu kia pili, usiku ina nguvu kumwili ya mtu. Ikikamata mtu utalala. Hata tuko mu maombi, juu ni usiku utalala. Huku nasinzia? Mimi siko nasinzia. Mimi ulikuwa nasinzia. Ni nini? Ni usiku. Na watu wengi kwenye tuko natumika, beku naanguka anguka jua nini? Ni usiku, ni usingizi. Ambulansi siku nakuya. Wangu mtoto bali mubebaka, walikuwa kuniita, banasema mtoto yako anazimia. Nikakuwa kukutana beku na pepela na pepula alishalala. Nikaelewa ni usiku. Sasa usiku wakati ilifika ilisababisha inaleta usingizi. Bwana pewe sifa.
Amina.
Bwana pewe sifa.
Amina.
Sasa usingizi ikiingia katika maisha ya mtu, basi hawezi kufanya kitu. Hakuna. Wewe baba unaweza kugombana na mtoto wako, siku kani utapewa kwa akili. Ona garso mwingine ule alisha hapana, angali katika usingizi kubwa. Ina mubaya. Sasa kama huyu atambua hiki kitu kia tatu kinakuwa kubwa sana katika uzima wa mtu, ikifika usiku inakuwa ni ndoto. Halo,
Hello.
niko nakimbia kwa muda, ndio maana ningeleta mashairi na niko nakimbia kwa muda. Haleluya.
Amina.
Bwana pewe sifa.
Amina.
Ufalme wa kiroho ilipangilia kwa ajili ya kuongea na mtu, inataka usiku. Ndio maana usiku, upende usipopenda, utalota. Tunakuwa kufoskono na unasimama na unalota. Halo.
Halo.
Mungu akitaka ongea na mtu anasema kwa siku anaonaka ya mzuri ya kuongea na mtu ni usiku. Ayubu, nisomee. Ayubu 33 14 15.
Kitabu ni cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito.
Nyamazia pale. Anachagua katika usingizi kubwa, na usingizi kubwa mtu anaipata mchana, usiku. Sasa hiyo Mungu anachagua ile katika usiku azungumze kwa ndoto, nazungumze kwa maono. Siku moja Mfalme Nebukadneza analamuka asubuhi, anasema bandugu, ni wote mkuya, ni wote wachawi mkuya. Nililala usiku, mimi nalota. Sasa katikati ya usiku benye mimi nalota, mimi nasahau. Sasa munikumbushe hayo vyenye nililota, na msiponikumbushe ni wote mimi nabaua. Nikuulize wewe, jibu gani utamupatia? Venye wewe ulilota, sie tukukumbusha kubusingizi yako na tujue kama ulilala namna gani, kisha si tuikale na tukukumbushe venye ulilota. Na wanasema sura ya mfalme kageuka. Ona, mupagano anataka jue siri ya usiku. Wakati alikuwa katika usingizi kubwa, kitu gani kilifanyika katika maisha yake? Mkristo akwake na jana. Mungu aongea asipoongea mafu. Basi nilimlazimisha niongeleshe. Msiponipatia nitabaua. Mfalme, mimi naweza kusema itakuwa mzuri wewe utupatie ile ndoto, si tukupatie tafsiri. Sasa nitapapatia ndoto hii yenye mimi peke mimi siikumbuki. Haleluya. Siri ya usiku. Daniel, Shadrach wakasema twende tumtafute Mungu. Wakati walienda kumtafuta Mungu, Mungu akachagua usiku tena. Mimi napenda muita Wivier. Wivier anachagua tu usiku. Usiku akashuka, akafunulia Daniel yenye aliongea na mfalme na akampatia tafsiri. Ndio unasikia Daniel anasema, mfalme uishi milele. Wakati alikuwa analala katika usingizi kubwa, Mungu akaandaa afunue vitu vyenyewe vitakayokuja, iwe juu yako na iwe juu ya vyenyewe vitakayokuja. Mungu abarikiwe. Kitu kia nne ni kia nne. Kitu kia nne, Mungu anabariki wakati ya usiku, hapana mchana. Halo.
Conseil des ministres ya mbingu inekala usiku. Mungu akatembelea Salomo akamubariki wakati ya usiku, iko mubusingizi. Salomo akubarikiwaka mchana katika usingizi kubwa, Mungu anamshukia na akamswali, nikufanyie nini? Unipa akili. Mungu anasema takupa akili, niko na kuongezea na mali. Mungu akabariki Salomo usiku. Ndio unaona kama mtu alilala maskini analamuka tajiri.
Amina.
Mchana ulikuwa tajiri, ulikuwa unalamuka asubuhi maskini. Au wake vinapitikanaka usiku. Uliza watu ya Kampala, balilala pote usiku, Mungu akaleta mvua. Mvua ikiingia mduka ikameza maduka zote. Unalamuka asubuhi utanyangula kila kitu kyote kiko na kikatikia kio peke kinakuwa déchet. Mastoki yote ya pesa déchet. Unatiaka mastoki ya pesa. Bakupiga macrise, banapiga crise, piga crise. Ni serious. Haleluya.
Amina.
Deliverance ya uzima ya mtu, uponyaji ya uzima ya mtu inakuwa njoo usiku. Njo ulisikia mzee mambo alishuhudia hapa, anasema katika Burundi alikuwa mgonjwa, wakati ya usiku aliona. Hiyo ni kweli. Siku moja nilikuwa na mgonjwa hospitali, alifanyaka accident petit frère, alifanyaka accident, banapika 4 tonneaux paka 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 paka, gari yote ikafinyike na kwa sababu ile karatasi bakamtosha ndani, anapasuka hivi huku naona na ile bongo iko ndani na huku naiona, akaingia mkoma. Sasa niingia mkoma, hii ni semaine aonge yake, hii ni semaine lake. Mewe tufanye siku mbili unakuwa tabani. Meya aliingia hii ni semaine akulaki akulaki, wakasema batamuopérer, mais opération iko mu Afrique, opération iko nje ya Afrika, iko tu fasi mbili, iko tu Inde na Suisse, ile pays mbili. En dehors ya pale hakuna uponyaji. Sa mama anasikia vile anagusa mkichwa, facture ya opération $15,000 à l'époque. Ni batu ya Afrika unajua tu $15,000. Hapa Uganda unaweza kupigana, unalomba, unatia na transport yote ilikuwa nafika mu $25,000. Mama yuko na capital ya $20. Sasa wanamwambia opération ya $25,000. Ah, anikalia tu kulia, anakalia kulia. Et c'est un jour, Mungu aheshimu, Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Mimi nalala juu tulikuwa tu kuna pishana. Yake lala mchana, mimi nalala usiku. Si wote tunalalaka pale. Tukunaangalia atapona, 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 atapona. Mchana 17 nikaona tu mtu mwana nipige, niangalie hivi, mnaona munganga. Akaniambia kuyu. Tukaenda naye, tunaingia mu office. Ase tunaona hali ya mgonjwa wenu inaendelea na kutabanika. Sur ce, tunatafuta kumuingiza mu urgence, ni kusema mu ofisi ya ye peki. Atakuwa mule kusikuwa hata mtu hata moya, ni garde malade atakuwa. Ndio vile biko. Okay. Sasa tunakatala kuambia mama juu ana pressure inaweza kumfaa mbaya. Utajua namna gani utamwambia. Nasema hapana, mwenye mtoto inabidi ajue hali ya mtoto yake. Lamuka huku nalala, mtoto yako biko hivi na hivi. Yeah! Aliyama na magonjwa wote wanashutuka. Nasema hakuna maneno ya kuyama. Mimi nasema kwa usiku ya leo Mungu atashuka.
Atafanya kazi. Njoo nafanyaga kazi usiku kwa usingizi kubwa. Mungu ni haki. Siri ya usiku katika maisha ya mtu. Kwa usiku Mungu apewe usiku.
Amina.
Mungu akatupa usingizi kubwa kubwa, tena mimi nasema kubwa. Me akaamsha garde malade wa kitanda ingine, lamuka, akamwima usingizi. Vers 1h du matin anaona salle inafunguka, baminganga baningie bote babazungu, na ile hopitali akukuwa hata munganga moya mzungu, me banganga bazungu tano baningie na wasita ye kabisa balikuwa beko na mheshimie sana. Anafika kukichwa ya mgonjwa, ye peke anaanza opération papa papa papa, anaopérer anaopérer, kisha anamaliza, balifanya saa mzima, kisha saa nasimama, anasema mwandike sortie na 9h, mwandike sortie ya ile kitanda, atatoka kesho na nani, mwandike sortie. Kisha anasema sasa mgonjwa wangu, baligeuka tu balimwangalia, abakusema kitu, banafungula mlango. Sasa balitoka, akawafuata afungule mlango, anakutana hakuna mtu, anarudia, mimi nasikia wewe lamuka, wewe unalalaka namna gani? Sasa kuku nini? Anasema banganga baningia banagusa na mgonjwa wako, wewe unalala ni kusingiza modeli gani? Kumbe Mungu alishuka usiku.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Siri ya usiku very wite tour de salle ikakuwa inabidi babebe mgonjwa wapi? Muradio benda bamupima. Sasa banaenda banapima, banakutana cerveau inarudia intact. Ti leo ana uhai.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Israeli juu batoke katika nchi ya Misri, Mungu alipréférer délivrance ifanye nini? Usiku. Na atafanya usiku, inabidi auwe. Nafungula tu parenthèse kusema hivi, kila mtu yote ana mtoto wa kwanza, ina kuinformer mtoto wa kwanza kwake wako, usijitabiake ina mtoto wangu wa kwanza ni Justin, kwani isabilia kwa mtoto wa kwanza juu mtoto wa kwanza anakuwa wa Mungu. Ukitaka kuwe wako inabidi unamuuza. Ninafunga parenthèse. Sasa ilibidi Mungu atwale watoto yote ya kwanza ya nchi ya Misri na kila nyama yote, kwa sababu yote ilikuwa yake. Juu Israeli wasipime kukufa, Musa anasema akatoa sadaka kwa ajili ya mtoto wa kwanza wa Israeli. Juu Musa angetoa na Israeli ingekufa. Halo,
Hello.
deliverance ni usiku. Nataka ongea na mtu. Sasa Mungu akaenda aleta mezani na kusema hivi, bwana harusi akakuja katikati ya nini? Ya usiku. Hey! Sasa niko najiuliza, kunyakuliwa ya kanisa itakuwa usiku? Mathayo 25 ya mabikira 10. Bwana harusi akaenda safari akarudia katikati ya usiku, anakutana wote mubusingizi. Yesu akuye atatukutana mubusingizi. Iko na bisema tu sie bafosi koni njo tunaviua.
Wawezi kuviua, mimi najua nguvu ya usiku juu busingizi na kwaka kabani. Banapitaka mule banatulamusha upendo usipopenda, anapiga tu atakuya anatukutana tulishalala. Sasa wakati alikuja ilibidi mke harusi ajitoshe wapi? Kwa usiku, na kila mtu na taa. Sasa kwa hiyo yote siri ya usiku juu ikuwe na impact katika maisha yako. Siri tu ni moja, sio mbili. Siri moja tu ni maombi. Unisikilize. Juu deliverance ifanyike katika maisha ya mtu. Niko naona Paulo na Sila wakati waliwafunga katika gerezani, wakati kafika wakati ya usiku ya manane, watu wote wanalala. Paulo na Sila walijua siri ya usiku. Usiku inaleta deliverance, juu inaleta deliverance, inahitajika tulamuke na tuombe Mungu. Bandugu, bunyumba mingi ya batu ikunaharibika ilianzia kwa usiku. Usicheze na usiku, eh? Ni muda moya yenye biko napitikana, ni mfalme wa kiroho ndio kuna decide juu ya mtu. Niongee kufazi moja. Hii ni fasi tu moja mimi naongea. Watu wengine wanaikamataka la légère. Inaitwa mari de nuit, femme de nuit. Mingi watu wanaipataka usiku. Na wanaikamatiaka la légèreté. Ndio pale unaonaka bunyumba mingi inachezaka. Kama ni kwa bibi anakuwa na digu. Kama ni bwana anakuwa na digu. Atokake nje na atatoka nje. Ni sitaongelea juu ya deliverance. Sio kiini yangu. Sasa hiyo usiku juu deliverance, juu ufalme wa kiroho tuipatie passage ifanyike, inahitajika maombi. Usicheze na usiku frere. Mama, usicheze na usiku. Wakati Mungu alipangilia usiku, usikamate kawaida. Halo? Inaanza kuteremka. Usicheze na usiku. Mwizi anakuyaka wakati ya nini? Ya usiku. Ndio Biblia inasema. Sasa hiyo usiku hiyo, simama katika zamu yako, simama uombe Mungu. Acha distraction. Mimi utaona mtu usiku mzima anashindia kusimu Facebook, anaenda nayo. Mshakuwa na hii nyingine njoo wanaita ni TikTok. Unaona mtu mzima usiku yote afanye fieri, sijui unafanyia fieri nani, anaiposte. Benzako kwa wakati ya usiku banasimama katika zamu, banaanza omba. Deliverance ya Petro ilitoka ya wapi? Usiku. Na usiku kwa nini? Kwa maombi. Tuombe, tuombe. Petro kesho batamuua kama vile baliua Yakobo. Sasa hatuna na mchezo ya kucheza hapa. Okay, simama tuombe. Watoto wakasimama maombi. Mama, bina katala, simama usiku omba. Acha vita, acha kugombana, acha kutia Bwana tabani. Simama usiku omba. Unaona vitu yote vinakuwa stop, Maisha yako, simama wakati wa usiku, omba Mungu. Acha manunguniko, hata unanungunika, utaongeza nini? Unaweza fika na mke yangu unanungunikia na Mungu. Bitabadilisha Mungu nini? Mwenyewe kunanifanya hivi ni Mungu. Mungu aache vya yeye kufanya, enda kufanya tu hivi. Unampatia kazi, kama niko nateseka hivi, kama vitu yangu vyote vinasimama, ni Mungu ndio kunanifanya hivi. Mimi sina na vita na mtu, niko na vita njoo na Mungu. Na mtu anakuambia kuna vita na Mungu. Simama, simama kwa wakati wa usiku. Simama kwa wakati wa usiku. Usilale kama vile mwanamke mwenyewe alikuwa na mtoto akalala, bakamubeba na mtoto yake, bakamupokeza na mtoto wa kukufa. Mingi bana batwalaka destin yabo, shasi yabo, bana bapatia shasi ya kukufa. Kamata ba. Unalamuka asubuhi, na Biblia inasema hivi, wakati ilifika katikati ya usiku, juu katikati ya usiku ina maneno. Apige macho, angalia, anasema huyu hakika sio mtoto yangu. Bana nibadilisha mtoto. Kitu gani kilifika hivi? Juu usingizi ilimubana. Sasa tunapenda usingizi sana. Sasa kwa usingizi ile tukuulize, usiku ya leo Mungu aliongea nini? Hakuna. Ulilota nini mama? Hakuna. Haiko vile. Kumbe ufalme wa kiroho iwe ya shetani inapangilia usiku kitu cha kufanya mu maisha ya bandugu. Juu ifanyike ufalme wa kimwili papa, uipatie passage. Vyenyewe Mungu anaongea, vyenyewe mimi naviona, mimi navipatia passage na vinafanyika. Na vyenyewe ufalme wa giza inaongea juu yangu, mimi navifungia njia na vitapita na vitafanyika hivyo. Kwa sababu neno ina uwezo. Neno inaumba. Eske niko naongea na mtu?
Ndio.
Bataua kesho Petro. Bandugu bataua Petro. Mnaona eh? Kila mtu alijipatia sisi eh? Huku nafunuliwa kifo kiko niingia kwa maisha yako. Umeona ikamata kawaida. So kuwe kama vile Hezekia banamwambia kifo, Mungu tu anamwambia tengeneza nyumba yako, upange kila kitu kyote kwa nyumba, kisha huku nakufa. Kwa nini hakusema sasa amina, Mungu upewe sifa, juu wewe unanifunulia kwanza. Mungu, roho yangu mimi naikabidhi mikono yako na uikamate. Sasa simama kwa maombi. Mama, unapata message yote mbaya kama vile uzuri, simamisha hayo usiku. Uipangilie kazi kwa wakati ya usiku. Niko naongea na mtu. Haleluya.
Amina.
Hii neno inakuwa juu yako. Simamia hayo kwa ajili ya usiku. Ndio kanisa ikasimama ikaomba juu ya Petro. Wakati kaomba katikati ya usiku, malaika akashuka akaingia katika kifungo akakutana Petro. Akampiga na Petro alikuwa analala. Lamuka, friend, lamuka. Unifuate. Anasimama. Sasa hivi unafika kwa mlango, mlango unafanya nini? Wanapita. Anafika kwa mlango ya pili, inafunguka, anapita. Inafika kwa ya mwisho sana toka nje kwenda lwako. Ageuka hivi, anakuwa kujua kama ni Mungu ndio alinifikia. Petro anaenda, anawakutana wote weko maombi. Shuka baba, shuka baba, shuka baba, shuka baba. Hii juu usiku inatingiza mbingu. Kama unasimama kwa zamu yako, ndio unasikia Habakuku anasema nilikuwa katika zamu yangu, nilikuwa nasimama na mimi nakesha kujua kitu gani Mungu atakayeongea. Juu Mungu aongee, nisimame kwa zamu na niombe. Ulishakuwa karasi ya ufalme wa kiroho haupatikanaki. Leo unapatikana msekteri ya ufalme wa shetani. Unaamka asubuhi, shingo yangu yote hii iko sababu bali menya menya usiku. Na kweli bali menya menya juu ufalme wa kimwili ulipatikana wa shetani bali kuona. Na ndugu, mgongo yangu inavunjika. Niliona sasa vile mtu alikuwa ananikanyangie. Ni kweli bali kukanyangia kwa wakati ya usiku. Sasa haukuikamatia zamu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen.
Yes.
Baada ya ukaribisho wageni angesimama. Mheshimiwa hapa alikuwa na ahadi za mingi sana, nitakuja kuingia, lakini leo Mungu amemwezesha. Karibu sana.
Amina.
Lakini naamini kuna watu wengine watakufahamu, ungewaambia tu majina yako na huduma ambayo unafanya kanisani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu tumpepe Yesu Kristo.
Anastahili.
Kwa kweli nimeshukuru sana kwa muda huu ambao niko mbele yenu. Mimi sio mgeni sana katika kanisa hili, lakini nasali katika kanisa la Agape. Na kwa majina tu kwa haraka haraka, inawezekana baadhi wananifahamu, ila majina yangu naitwa Milene Kisimbi, jina maarufu sana ambao wanalifahamu hapa Houston ni Ndombolo ya Jezi. Jina hili mara nyingi nafanya ushuhuda mbele ya makanisa kwa sababu bado nilikuwa naitwa Ndombolo ya solo. Maana nilikuwa napiga mziki, nikikuchezea hata mbuzi utaitoa. Unaenda kuchukua nyumba kabisa, unasema hii mbuzi natoa bwana, haujui cha kufanya. Lakini nikageuza mfumo sasa. Nikasema nifanye nini? Iwe Ndombolo ya Jezi. Nilichelewa kidogo, ningependa kuimba wimbo lakini niliweza kuchelewa. Gari ilinichezesha kidogo njiani, alafu nikasema hapana. Nilitaka kurudi nikasema hapana, nitajitahidi. Bwana Yesu akanisaidia sana na mpaka nimefika nyuma. Naomba tu nilisalimu kanisa la Bwana, na siku nyingi tutakuwa tunaendelea tu kuja kusalimiana. Mungu akibariki, basi yote tumpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sipendi kusema sana, lakini nimesema mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
1, 2, 3, makofi na vigelegele. Ndio,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Niko na komunike mbili tu zenye naambia vijana. Ya kwanza ni kuhusu ni ukumbusho wa komunike ilipitaka wiki ilipita ya kusema kama tuna kikao leo na vijana wetu wa MM Bondo hapa Houston. Hicho kikao kitakuwa hapa kwa Pastor Coach na saa 8. Kwa hiyo pasikosi kijana wote ule wa MM Bondo Mbembe hapa Houston. Matangazo yangu ya pili ni kuhusu vijana wetu wa hapa wa Free Methodist Church. Najua tarehe 9 itakuwa next Sunday, tuko na ibada, tumepewa ibada sisi vijana. Na kwa hiyo inafaa tujiandae kwa kulisha wazee wetu neno na neno la Mungu na neno la kimwili pia. Nadhani tunaongelea kuhusu maandalizi na chakula, inabidi tulishe wazee wetu. Kwa hiyo kuna vijana wengi wenye hawako mgrupu la kanisa, hawako wanafuatilia kitu gani cha kiko naandaliwa kule ku grupu la kanisa. Kwa hiyo tunaomba sana ule wote mnajua haiko mgrupu la kanisa, anaweza kumtafuta mchungaji na mama Maua pale, au ananitafuta mimi au President Juma, Ili wamuadi mgrupe wajue kitu gani kinapitikana mgrupe. Sina mengi, nashukuru sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, nilikuwa na ingine tu kidogo.